Kwenye makao ya mbinguni, wanaogopa kusonga mbele, ufalme wa Mungu.
Oh, pod wan nana nana kod puonjruokwa
Tungali tunaendelea na mafundisho yetu,
nikech pod ok watieko gik ma Nyasaye gombo.
manake hatujakamilisha
Bende ok dwatiek gik ma Nyasaye gombo gi ndalo ma wan go.
na hatuwezi kukamilisha kwa hizi siku tunazo.
Omiyo ma Nyasaye omiyowa wabiro kawo gi erokamano.
Jinsi Mungu atakavyoturuhusu tutashukuru.
Nyo wawere ka wawacho ni wabiro puonjore kuom sikul mar ot.
Tulisema tutaendelea na shule ya ndoa, kwamba Mungu alianzisha shule katika nyumba zetu.
Ni kara Nyasaye nochako sikul e ot. Nyathi Nyasaye we walem mondo wawinj ane sikul mar ot kaka chalo.
Wacha tuombe tupate hii habari.
Wamor Nyasachwa ni kara gik malich gi nichako e utwa to ok wang'eyo. Kara bedo ni watiyo e utwa mano nyiso ni wan e bwo lochni. Kara ng'ama ok ti onge e bwo lochni. Ng'ama gombo noma ji korka ochiem onge e bwo lochni. Ng'ama gombo nobudh abudha to chiem onge e bwo lochni. Joma nie bwo lochni gin joma owinjo duondi to in Nyasaye manotiyo. Kara ka watiyo to watiyo ka in. Mak badwa. Puonjri kodwa koro e weche mag sikul mar ot gimodong' kuom ng'uono e nying Yesu Kristo Ruodhwa.
Amen.
Nyasaye ochako sikul e Chakruok 2 wes 16 kod 17
Mungu alianzisha shule katika Mwanzo, akasema,
mowachonwa niya ni Nyasaye nowuoyo gi dhano to kone ni kidwa dak e Eden ka to mae kaka onego itim.
alizungumza na binadamu, akamwambia ukiishi Edeni, hivi ndivyo utakavyofanya.
Kisomo Loko machon to wacho ni nochiko dhano.
Aliamrisha binadamu,
Tiende ni nomiye chik ma kotimo to nodhi dak e Eden chieng' ma nyaka chieng'.
alimpa amri ambayo kama akitii angeishi milele katika Edeni.
E sikul mar ot kare mwapuonjore kaka wadwa dak.
Katika hii shule ya ndoa ndipo tunajifunza namna ya kuishi.
Kineno ka dak obayi, ka dak obaya, to kama remie maduong' en sikul mar ot.
Kama umekosea katika ndoa, kama nimekosea mimi, mahali pa upungufu wangu ni shule ya ndoa.
Ma Nyasaye noketo Adam gi Hawa piny, to konegi ni kudwa dak e Eden to nyaka utim ma gi ma gi ma.
Kwamba Adamu waliwekwa chini, wakapewa masharti ya kufuata, wakaambiwa
Wayudo konyisgi. Wan bende Nyasaye gombo ni sikul obed e odwa.
nasi tunastahili kuwa na shule katika nyumba zetu pa kujifunza namna ya kuishi.
Ma wadwa puonjore kaka wadwa dak. Dak ok Nyasaye gombo ni warodhnogo.
Hatuwezi tu kuishi tu bila mpango.
Nyaka wachan to wadwa dak nang'o.
Lazima tupange namna ya kuishi.
Ni wan ma koro wadwa dak en ang'o gang'o ma wagombo mondo watim.
Ni nini ambao tutataka kutenda?
Ahero wacho ne nyithind Nyasaye niya, ni dak en mix and match.
Huwa naambia watu kwamba maisha ni mchanganyiko.
Dichuo odak dalagi
Mume anaishi kwao pamoja na wazazi wao, kwao wako na tabia zao, wako na hulka zao.
gi jonyuolne, odak thurgi, gin gi kitgi, gin gi timgi. Dala ka dala nigi timne, ot ka ot nigi tie kaka timo, piny ka piny nigi tie kaka gitimo.
Kila boma ina sheria zake, kila nyumba ina mienendo yake, kila nchi ina namna ya kuishi.
Nyako bende odak dalagi, mana kaka dichuo odak dalagi.
Mke anaishi kwao jinsi mume anaishi kwao.
Ebe en gi timgi, mitimo odgi, mitimo thurgi.
Wako na utamaduni wao wanaotenda kwao kwao.
Ji ariyo gi koyudore, gima dhi konyogi mondo giriwre en ni gikawo kitgi gi to giriwo.
Watu hawa wawili wakikutana, kitakachowaunganisha ni wachukue mienendo yao hiyo waunganishe, alafu waanze kufananisha.
Kaeto gichako timo gima iluongo ni matching. Koro gipenjore niya, timni miwachonani to gi timnani bende ginyalo match?
Watasema hii tabia yako na hii tabia yangu tunaweza kuambatana.
Ka ok ginyal match, ibolo gi piny iweyogi.
Kama hatuwezi kuambatana, tunawacha.
Ot en mix and match.
Nyumba ni mchanganyiko.
Nyalo bet niya, dichuo pimo ne chiege ni an minena ni, an odwa nwadak nyiri gi yawuoyi, mama wa nonyuolo nyiri to yawuoyi bende onyuolo.
Huenda mume anamweleza mke, mimi unavyoniona, tuliishi wake wavulana na wasichana, tulizaliwa wasichana na wavulana, lakini sikupenda kwamba msichana hajibizani nami.
To gima ne ok adwar, an nyako ne ok duoka. Ma kata kipenjo nyithindwagi, gibiro koni kaka gogi.
Hata ukiuliza wao watoto wetu watakwambia nilivyokuwa nikiwapiga.
An nyako ne ok adwa ni duoka.
Mimi hatubishani na msichana.
Tiende nokoni ni ibende in nyako ka nyiminene.
Hata wewe ni msichana kama dada zake, ukijibizana naye kama dada zake atakupiga.
Kiduoke kaka nyiminene ne duoke, to obiro goyi. Koro ka dipo ni nidongo dalau, giduoko nikech samoro odu ne nyiri duoko yawuoyi.
Iwapo uliishi kwenu labda mlikuwa mnajibizana, ukaenda nao kwao, sasa mnachanganya, alafu mkapata tabia yako ya kujibizana na yake ya kutojibizana, mnaenda kupigana.
Titing'i idhi go tedo. Donge koro ne umix. To uyudo niya, ni kidhi gi mari mar duoko, te bende obet gi mare ni koduok to gocho, udhi goru. Koro tiende niya, ka nyako en nyako mariek e sikul mar ot ka, ite owinjo gimoro, to wacho niya, an nyocha adak ka duoko nyithindwa machuo.
Kwa hivyo kama mke ni mwa hekima, akasikia jambo akasema, kwetu tuliishi tukijibizana, lakini huyu mtu hajibizani nawe.
Koro ng'atni to ne nyimine ne ok duoki. Koro gima dwa konya, adhi weyo duoko kaka naduoko.
Sasa kitakachonisaidia, sitajibizana naye nilivyokuwa nikifanya.
Ayudo ka duokona ni ok dhi mach odni.
Kujibizana kwangu Saidia.
Mano sikul mar ot.
Hiyo ni shule ya ndoa.
Wapuonjore kaka wadwa dak. E sikul mar ot, wapuonjore gima duong' miluongo ni weyo.
Tunajifunza namna ya kuishi. Katika hii shule ya ndoa tunajifunza namna ya kusamehe, kusameheana.
Weyo tiende niya, ng'ato we wuon gi min, to dhi dak gi ng'ama chielo ma ok wuon gi, to bende ok min gi.
Mtu anamwacha mzazi wake, anaenda kuishi na mwingine ambaye si mzazi wake na si mamake, si baba, ni mkeo.
Koro chiege. Kik iting' dak wuoru gi meru.
Usichukue mfano wa baba yako na mama yako uende nayo kuanzia nyumba yako, kwamba sisi kwetu baba alikuwa anapiga mama na baba alikuwa mkali.
Idhi chak go dak. Ni an odwa, baba ne go mama. Kendo baba ne kiny. Ni kinyo baba matero.
Sasa mimi pia nimechukua tabia yake.
Mano ok dak.
Hiyo haitakusaidia.
Mano ne dak wuoru gi meru.
Hiyo ni ya babako na mamako.
Ma ot manyien mochak manyien.
Hii ni nyumba mpya mmeanzisha.
Ubiro chako ot mapok nochaki.
Mtaanzisha nyumba ambayo haijakuwepo.
We chake kaka od ng'ato.
Usichukue mfano wa babako.
Ot manoyienwa ni mondo wakopi en od Nyasaye ma wasewuoyo kuome ni.
Mfano ambao tungepewa ni mfano wa nyumba ya Mungu ambayo tumeizungumzia.
En kende ranyisi.
Ndio kielelezo.
Onge ot moro kendo ma ranyisi e piny ka.
Hakuna nyumba nyingine ambayo ni kielelezo duniani.
Iyudo ka dichuo osekendo chiege, to pod okopo odgi.
Mume ameoa na bado anachukua mfano wa nyumba yao, anasema
Iwinjo kowacho niya, ni an omena nyalo machamo, to mana ka mama motedo.
mimi nitakula tu omena kama ni mama amepika.
Mama en chi wuoru, ok ochiegi.
Mama ni mke wa babako, si mkeo.
Ichako odi.
Umeanzisha nyumba yako, mjifunze namna ya kupika omena jinsi inavyokupendeza.
Puonjreuru tedo omena kaka idwaro. Ma e ng'ama koro dwa tedoni, ok meru.
Sasa huyu ndiye mpishi wako, si mamako tena.
We chako kelo dak meru e odi.
Usilete maisha mamako kwa nyumba yako, alafu mke pia.
Nyako be kelo dak min gi e ode. Ni an odwa pok naneno kitime kamano.
Mimi sijaona watu wakifanya hivi kwetu.
Macha ne od meru gi wuoru, we ting'o od meru gi wuoru ibigo.
Hiyo ni nyumba ya babako na mamako, usibebe mfano huo ulete kwako.
Ibiro chako ot manyien ma udwa chako gi chuori ka ukete gik manyien ma ok ukele gik machon.
Anzisha nyumba mpya. Mtaanza na mume wako, mkianza upya pasipo mambo ya kale.
Alando ni ot moyieni kopo en od Nyasaye mwapuonjore ni.
Nyumba ambayo utachukua mfano wako ni nyumba ya Mungu.
Koro e sikul mar ot, ji ariyo gi bet piny to gipuonjore kaka gidwa dak.
Katika shule hii ya ndoa, watu wawili hawa wanakaa pamoja, wanajifunza namna ya kuishi.
Waseyudo ni wach machielo mipuonjruok en weyo.
Mambo ya kuacha lazima tujifunze.
Wuoda bende we wuoru gi meru mondo ipadri gi chiegi.
Je, umemwacha mkeo ukaambatana na mke wako?
Mano Chakruok 2 verse 24.
Mwanzo 2:24.
Dak isom Chakruok 2 verse 24 wacho niya.
Soma Mwanzo 2:24 katika Agano toleo la Kale 24, Mwanzo 2.
Somnago e loko machon. E Chakruok 2 verse 24. Muma wacho niya, ne walero sikul mar ot, to wagike kama wawacho niya, sikul ni ipuonjri e weyo.
Tunajifunza kuhusu shule ya ndoa ambapo tunasema watu wanajifunza
Weyo jonyuol mondo ichak dak manyien.
kuacha wazazi uishi upya.
Nyako weyo, dichuo nyaka we wuon gi min.
Mume lazima aache wazazi,
Ok noweyogi ni ok okonygi, to oweyogi nitie ng'ama koro gidhi riworego ma gilosogo ot manyien.
si kwamba hawasaidii, anawaacha kwamba atashikana na mtu wa kuandaa nyumba mpya,
Ok en continuation mar ot mar min gi gi wuon gi.
si kwamba anaendeleza nyumba ya wazazi wake.
Emomiyo oweyogi.
Ndio maana anawaacha.
Kendo ka ok oweyogi, moting'ogi odhi kodgi ochako kodgi dak, to odno okethore.
Asipowawacha akaenda nao katika hii nyumba, hiyo nyumba itakuwa imeharibika.
Koro sikul mar ot weyo to ok yot nyithinda.
Kuacha si jambo rahisi, si rahisi.
Weyo tek ahinya. Emomiyo oluonge ni en sikul.
Ndio maana inaitwa shule,
Sikul en kama ipuonjruok e gima ng'ato ne kia.
mahali watu wanajifunza mambo hawasiyoyaelewa.
Koro kane ok ing'eyo ni dichuo weyo wuon gi min, ing'e ni nyako nosewe wuon gi min gi thurgi.
Kama hukujua kwamba kuna kuacha wazazi, mke tayari ameshawaacha wazazi wake kwao, watu wao wamewaacha, amekuja kwenu, anachosubiri kwamba mume pia awache wazazi waishi pamoja, ambapo Biblia inasema si miili miwili bali ni mwili mmoja.
Nosewe jodala gi thurgi. Obiro dalau, gima koro rito ni dichuo bende owe wuon gi min mondo gipadre kode, ma Muma wacho niya, koro ok gin ji ariyo, te en mana ringruok achiel. Mano e gima waluongo ni weyo.
Ndio maana tunasema kuacha
Weyo wawacho ni ok oyot, en gima ipuonjruok.
si rahisi, ni kitu watu wanajifunza.
Mondo nyako puonjre we wuon gi min gowetene gi nyiminene, mondo dichuo puonjre we wuon gi min gowetene gi nyiminene, mano sikul maduong' mar ot.
Ili mke ajifunze kuacha wazazi wake na nduguze, naye mume awache baba, mama na watoto wao, ni shule kubwa sana ya nyumba.
Nikech pogruok gi jogo ok yot.
Manake kutengana na watu hawa si rahisi.
Iyudo ni jomoko osekendore modak, to nyamin gi pod ema olokore jachik machiko ode.
Watu wameoana wakaishi, lakini anashauriwa sana na dada yake.
Owadgi pod e jachik machiko ode.
Nduguye ndiye anaongoza katika nyumba yake, wazazi wake ndio wanatawala nyumba yake.
Jonyuolne pod e jochik machiko ode. Ot en mar ji ariyo, en mar dhako kod dichuo.
Nyumba ni ya watu wawili, mke na mume.
Koro Nyasaye gombo ni wapuonjre ni ng'ama onego chikwa odwa kanyo en mana Jehova Nyasaye.
Mungu amependa tujifunze, anayestahili kutawala katika nyumba zetu ni Mungu Mwenyezi.
Ng'ato nyalo kwerowa gima rach mwatimo, to ok onego bed nochikowa e gima watimo.
Mtu anaweza kutukana kuhusu mabaya tunayotenda, lakini hawezi kutawala nyumba zetu.
Onyalo nyisowa kaka onego watim, to ok ni en ema wadhi tiyo kod dwache.
Atatuongoza tu, lakini tusitende matakwa yake.
Kata mana sama itimo counseling, ng'ato nyisi gima ber monego itim, to yiero koro en mari.
Hata wakati wa kutoa ushauri nasaha, mtu anakushauri kuhusu jambo nzuri la kufanya, lakini maamuzi ni yako.
In emiyiero ni timo kata ok itim.
Wewe unaamua kutenda au kutotenda.
Emomiyo Nyasaye ne mor kochako sikul mar ot mondo joot nyal puonjore kaka gidwa dak.
Mungu alifurahi sana kuanza shule ya ndoa, watu wajifunze namna ya kuishi.
Ang'o gini ma wapuonjore?
Ni nini tunajifunza?
Wapuonjore kitwa.
Tabia zetu.
Mano lesson 1.
Kipindi cha kwanza, umfahamu mkeo, naye mke amfahamu mumewe.
Ng'e chiegi, dhako bende ong'e chuore. Mano lesson 1.
Ni kipindi cha kwanza hicho.
Kik idag gi ng'ama ikia.
Usiishi na mtu usiyemfahamu.
Kama idhi ng'eye ng'ato en mana e sikul mar ot ka.
Wa jinsi ya kumjua ni katika hii shule,
Ema Nyasaye gombo ni ing'e ni ng'ama idakgo en ng'ama chal nade, mondo dak obed mayot.
ndipo utajua tabia yake ni aina gani, ili muwe na amani katika ndoa.
To kidak gi ng'ama ikia, to dak ok dhi bedo mayot.
Mkiishi watu wasiojuana, hamwezi kuwa na amani.
Dhako gi dichuo gin ji ariyo mopogore.
Mke na mume ni watu wawili tofauti.
Ahero wacho niya, ni dichuo chalo kikombe mo iole chae.
Huwa nimeshinda nikisema mume ni kama kikombe ambacho unamwagia chai.
King'iyo kikombe, idhi yudo koketne gima imakego.
Ukitazama kikombe kina jinsi ya kushika, kama kikono chake kimewekewa kile kikono, kwa sababu kitu kinachomwagwa ndani kina joto.
Aluongo ni wende. Ang'o momiyo oketne wende no? Nikech gimiolo iye liet. Koro kimako amaka miwe wende no,
Ukishika pasipo kile kikono kinaweza kukuchoma.
to nyalo wang'i. Koro e sikul mar ot, dhako puonjore mondo ong'e wend chuore monyalo makego mondo kik ot ochochni.
Katika shule ya ndoa, mke anajifunza kujua tabia za mume, jinsi ya kumshika ili nyumba yao isisambaratike.
Wende tiende ni ing'e dwache, ing'e gima kotimne to obedo gi mor.
Yaani anajua vitu anavyovifurahia, nini ukimtendea anafurahi.
Wend dichuo namba 1 en ni ng'e kaka chuori chiemo.
Jambo la kwanza la kufahamu ni jinsi anavyokula.
Chiemo osedaro jomoko e udi.
Kuna watu wametoroka nyumba zao kwa sababu ya lishe.
Chiemo osemiyo jomoko oringo mowe dak gi ng'ama nodakgo.
Kuna wengine wametoroka wakawacha kuishi kwa sababu
Nikech ng'ama odakgo ok ong'eyo kaka onego ochiem.
mtu anaishi naye afahamu jinsi wanavyostahili kula, kwamba apike saa ngapi, anipeleke vipi, na huyu mtu anahitaji nini.
Ok ong'eyo ni to chiemo ni onego atede sa adi, tatere nang'o, to en ang'o ma ng'ama dakgo ni ohero. Inyalo yudo ni ng'ato ohero kuon mareprep, to chiege odagi ni nopuonjore mana tedo kuon mokorore.
Mtu amependa ugali mwepesi tu, na wewe unapika ugali mgumu.
Koro ywaruok nie ot.
Sasa wanazozana, mimi sipendi ugali mgumu.
Ni yawa an kuon mokorore otama. Tibi wacho ni ato napuonjora mana odwa ni tede mokorore.
Wewe unasema wewe ulijifunza kupika hivyo.
Nakoni ni odni ok odu, ma odi ma koro ichako.
Hii nyumba si yenu, ni nyumba yako unaanzisha.
Udwa puonjoru gima dwa morou.
Mnajifunza mambo yatakayofurahisha.
Koro kane meru opuonji tedo kuon mokorore, to ng'atni nopidh gi kuon ma ok okorore, to nikech ibiro tedone, chuni ni ipuonjri.
Kama ulifunzwa kupika ugali mgumu na huyu mume wako alilelewa kwa ugali mwepesi, kwa sababu ulikuja kumpikia, itabidi ujifunze.
Emomiyo waluonge ni sikul mar ot.
Ndio maana tutaita shule ya ndoa.
Ni koro tadwa tedo nang'o manyalo miyo ng'ama dak obed gi mor.
Nitajipikaje ili kumfurahisha mwenzangu?
Mano ne wawacho ni puonjruok mar tedono en lesson 1.
Hicho ni kipindi cha kwanza kuhusu upishi.
Ng'e kaka itedo. An gi buga moro wacho niya, ni a way to a man's heart
Nina kitabu changu kingine kinasema njia ya kuingia katika roho ni kupitia tumbo.
is through his stomach. Tiende ni mondo ing'e ng'ato maber, ibiro ng'eye koyieng'.
Ili kumfahamu mtu, utajua kama ameshiba.
Ng'ama odenyo iye jawang', ng'ama odenyo muomore, ng'ama odenyo weche ne ng'eny, ng'ama oyieng' golo siri, ma kata gima ne ok odwa wachoni owacho awacha.
Watu wenye njaa wana hasira, huwa wana ghadhabu, akona mambo mengi. Yule ambaye ameshiba anatoa siri, hata kitu ambacho angeficha atakwambia tu.
Kisomo buk e Muma,
Ukisoma katika Biblia,
en buk mar Esther, apani en Esther 4, ni chieng' moro ne jaduong' moro iluongo ni Mordekai.
kitabu cha Esther, huenda ni 4, siku fulani kuna mzee kwa jina Mordekai
Ne nitie ng'ama ne mon kode ahinya.
alikuwa na hasidi wake.
To jal mane mon kode ni notero wach ir Esther ma nyar owadgi kuom monruok ma gimonrego kode.
Huyu adui akapeleka habari kwa Esther ambaye alikuwa binamu wake kuhusu uhasama kati yao.
Kaeto Esther notedo ateda.
Esther akapika, akampikia mfalme.
Otedo ne ruoth, ma ruoth ochiemo moyieng'.
Mfalme akala akashiba, akamwambia Esther, sasa Esther, kama una jambo sema, sema ninasikiliza.
Kaeto ruoth koro kone niya, ni Esther ka in gi wach koro wach awacha. Wach awacha aikora mar winjo. Gimomiyo onyise kamano, oyieng'.
Sababu gani anasema hivi? Alikuwa ameshiba, angekuwa na njaa Asingesema hivyo.
Dine bed ni ok oyieng', dine Ok owachone kamano. Koro ng'ama oyieng' jagol weche me chunye.
Watu ambao wameshiba wanatoa maneno ya siri rohoni.
Omiyo Nyasaye gombo ni mondo e ot kama dhako odake gi chuore, ng'e ni nyithindi bende ochiemo moyieng'.
Hivyo Mungu angependa nyumbani wanakoishi mume na mke, ufahamu watoto wako wamekula, uone mume amekula akashiba.
Ng'e ni chuori be ochiemo moyieng'. Nyithindwa tiyo tich matek.
Watoto wanafanya kazi sana, wanaendesha pikipiki imebeba watu wawili watatu.
Giriembo apiko moting'o ji ariyo kata ji adek. Inyalo rome kod apiko moting'o gi ot.
Utakutana na pikipiki imebeba vitu vya nyumba, amemhamisha mtu, amejaza pikipiki kweli.
Odaro ng'ato, apiko ogangore. To kodok ot mondo odhi oyud chiege manyalo miye chiemo, mamiye teko mar riembo apiko ni,
Anaporudi nyumbani kwa mke, badala ya kumpa chakula ili apate nguvu za kuendesha pikipiki, hapati chakula cha kutosha.
to ok oyud chiemo morome. Momiyo chuo odok e otel.
Ndio maana unakuta wanakula kwenye mikahawa, hawatosheki kulingana na kazi wanazozitenda.
Nikech ok ochiem chiemo morome mar timo tich motimo. Chieng' moro wuoda moro oting'a gapiko.
Sasa kijana wangu mwingine akanibeba kwa pikipiki, nilikuwa na mizigo mingi.
Ne an gi msigo mogwarore. Koro nogomb riembo apiko mondo odhi e ndara, apiko gomo mana kodok bath ndara.
Anajaribu kuendesha pikipiki lakini inapinda tu.
Otemo kamano didek.
Akajaribu mara tatu.
Koro akoni nyakwar dayo tidwa go dayo piny nang'o?
Nikamwambia, kwa nini unataka kuniangusha mjukuu wangu?
To kona ni dani lorane.
Kaniambia, nyanya utashuka tu.
To kolor to kona ni dani adenyo.
Kaniambia, nyanya niko njaa, niko njaa, ndio maana nashinda kuendesha pikipiki, nipe kitu nile.
Adenyo. Emomiyo apiko tama riembo. Miya gimoro achiemogo. Nakoni an gi pesa amiyi.
Kamwambia nina pesa nitakupa.
Namiye modhi ochiemo.
Nikampa akala, akarudi akaendesha pikipiki vizuri.
Oduogo oriembo apiko maber. Koro apenje ni to ionge gi dhako?
Kama, kwani wewe hujaoa na mamako hayuko?
To mamau be onge? To kona nasekendo.
Kaniambia nimeoa lakini si kula.
To nyo ok achiemo. Akondo konyi nindo kech nang'o nyakwar dayo?
Kwa nini ukalala njaa?
To kona ni nya atero chiemo.
Kaniambia nilipeleka chakula, nilipofika nyumbani jioni mke akaniambia chakula kilikuwa kidogo, watoto wakala kikaisha.
To kadhi dala godhiambo, to jaoda okona ni chiemo ne tin. Koro nyithindo notieko. Nyithindo motieko to ok dhi riembo apiko.
Hao watoto hawataenda kuendesha kile pikipiki, hao hawafanyi kazi yote ngumu.
Nyithindo motieko ok ti tich matek. To gin ema min gi omiyogi, ma gitieko, to weyo ng'ama tiyo tich matek, machako kelo chiemo mondo nyithindo chak ochiem kendo.
Nao ndio walipewa chakula na mama yao, wakala chote, akawacha yule anayefanya kazi ngumu ambaye tena analeta chakula kwa watoto wale.
Ok ni nyithindo kik chiem, to ok onego bed ni gichiemo mikone churi ni chiemo orumo.
Si kwamba watoto wasile, yani wasile alafu wamalizie baba.
Mano ok irito odi.
Si kutunza nyumba.
Nowach ni dhako mariek rito bidho ode, to dhako mofuwo to ode kethore aketha.
Mke mwenye heshima hutunza nyumba yake, lakini mjinga anaisambaratisha tu.
Wayudo ni nyaka imany kor chuori, to manyo kore namba achiel en ni ochiemo nang'o?
Lazima utafute mwenendo wa mume. Njia ya kwanza utafute anakulaje, anapenda chakula kipi, hivyo anavyovipenda vikipatikana, huenda vinapatikana.
Ang'o gang'o mohero? Gik moherogo kanyalo yudore, bende thothgi to yudore ayuda. Iwinjo ka ng'ato koni alot bo mitna, to nikech dhako nopidhore gi sikuma, ok oyie tedo alot bo.
Anasema napenda mboga ya kunde, lakini kwa sababu mke alipanda sukuma wiki hataki kupika kunde.
Ng'ato be wacho ni ato nyuka ahero.
Mwingine anasema mimi napenda uji, lakini kwa sababu kuna sukari na mke anaona
Nikech sukari gi chak nitie, dhako yudo pek e nudo nyuka. Ma chuore mohero nyuka bed ni koro ok nyal madho nyuka nikech kido okikore.
apike chai badala ya uji. Kwa sababu ya mchanganyiko sasa mume halishwi ipasavyo, hataki uji.
Dhako koro ok dwar nyuka. Ot en sikul, wayudo ni nyaka wapuonjre.
Nyumba ni shule, lazima tujifundishe.
Dichuo be nyaka puonjre kaka odwa dak gi chiege.
Mume ajifunze namna ya kuishi na mke wake.
Nitie gik ma dhako ohero gi gik ma ok ohero.
Kuna vitu anavyovipenda mke na vingine havipendi.
Nitie mbaka minyalo gone mamore gi ma ok more.
Kuna mambo utamwambia na mengine usimwambie.
Nitie mbaka moro ma ok mor mon.
Kuna mambo ambayo hayampendezi na watu husema wakati wa kuoana.
To othoro gore ndalo ma ji onyombo. Tek ahinya mondo dhako ogoni mbaka osiepene mane en go chon.
Ni vigumu upate mke akikwambia kuhusu marafiki wake wa mbeleni, lakini kwa mwanaume ni jambo rahisi.
Tibiro yudo ka wuoyi to yotne go mbaka osiepene mane en go. Monyalo koni, ineno nyako mokalo no?
Mbona huyo mke amepita?
Mano no osiepna.
Huyo alikuwa mpenzi wangu, hata tulipendana.
Nyakono be ne waherorego. Mano mbaka ma dhako ok gombi.
Ni hadithi ambayo mke hataki kusikia.
Koro in be mondo ing'e dwach dhako, nyaka ing'e ni to kata kwago mbaka, to mbaka wani ogik kanye.
Ili upate kujua mapenzi yake, ujue kiwango cha mambo ambayo unamwambia.
Anyalo paro kokenda, osiepna ne ogona mbaka osiepene.
Mimi nilipoolewa, mpenzi wangu aliniambia kuhusu marafiki wake.
Koro chieng' moro wadhi kode dala.
Siku moja tukaenda naye kwetu, kulikuwa na matanga.
Liel moro ne nitie. To biro gachiel kuom osiepene machon go.
Akakuja pamoja na marafiki wake wa kitambo.
To kona ni nyako mana wacho ni cha, mae en.
Akaniambia, ule mke nikikuambia msichana huyo ndi huyu.
Nyako ni be ne ber.
Alikuwa mrembo.
Owuoro na berne.
Akanijazia urembo wake huo.
Okona ni nyako ni be ne waherorego.
Akaniambia tulipendana naye, akanijazia kuhusu upenzi wao.
Owuoro na hera mane gin go. Abende nakano wechego. Koro chieng' moro, wan bende ka koro wadok kuma ne wantie, tapo karomo gi ng'ama nang'eyo.
Nikafichweka rohoni. Siku moja tuliporudi mahali tulikuwa tunaishi, mimi nikakutana na mpenzi wangu wa mbeleni, akasimama akaniambia, Jane, huyu ni wewe na unafanya nini huku Nakuru?
To ng'ama nang'eyo nochung'. To kona ni Jane, ma in? Titimo ang'o Nakuru ka? Akoni Nakuru ka to tinde okenda.
Nikamwambia, huku mimi nimeoleka.
To akone jaoda ni ma nosiepna.
Nikamwambia mume wangu, huyu alikuwa mpenzi wangu kule mbeleni, akaanza safari, alienda akaniwacha.
Nochako wuoth modhi moyomba. Tiende ni ok oikore mar winjo.
Yaani hakukuwa tayari kusikiza mambo hayo.
Kadok e ot, To warning mokwongo miya ni I don't want to hear your nonsense.
Niliporudi nyumbani, onyo alinipatia, okadwa winjo fupigo, kwamba yangu ni mchezo tu, lakini yake si mchezo.
Tiende ni mara cha en nonsense. Mare to kanopimo na to ok nonsense. Kaka mara nonsense no, e kaka mari nonsense.
Jinsi yangu ni upuuzi, pia yake tu vile vile.
Koro we gone dhako mbaka osiepeni.
Kwa hivyo usimwambie mke kuhusu marafiki wa mbeleni, si lazima wafahamu na jinsi mlivyopendana.
Ok ochuno nyaka ong'egi, be ok ochuno nyaka ong'e kaka niherogi. Mano wapuonjore e sikul mar ot.
Hiyo tunajifunza katika shule ya ndoa.
Ng'e chiegi gi gik mamore.
Tambua ni nini mkeo anapenda, mfahamu jinsi ilivyostahili.
Ng'eye gi kaka owinjore ing'eye. Mondo kitimone gimoro, kik itim gima biro miye chuny lit, to tim gima biro miye chuny mor.
Kama unamtendea kitu, usitende kitu cha kumhuzunisha, bali cha kumfurahisha.
Dhako bende kamano.
Naye mke vile vile.
Nyasaye miyowa nyithindo ei dak.
Mungu anatupatia watoto katika ndoa.
Nyaka wang'e nyithindwa.
Tufahamu watoto wetu, umfahamu mtoto wako, kwamba kitu kikitendeka, huenda ametenda nje ya boma, kwa sababu wewe umejifunza ukamfahamu, utasema ukisema pesa yako imepotea, basi inawezekana mtoto wangu amechukua, namfahamu.
Ng'e nyathini. Ma kata ka gimoro otimore, ni nyathini otimo oko mar odi, to nikech e sikul mar ot isepuonjori ming'eye, ibiro yie ni kiwacho ni pesa ni olal, nyathina ni nyalo kawo, ang'eye. Nyathina miluongo nyinge ni, en to ok onyal kawo, ang'eye.
Lakini huyo ulimtaja, huyo naye hawezi kuchukua, huyo namfahamu.
Ng'e nyathini.
Mtambue mtoto wako, mwelewe mtoto wako.
Wapuonjre ma wang'e nyithindwa. Ka dhako ong'e chuore, to dichuo be ong'e chiege, to jonyuol ong'e nyithindgi.
Kama unamuelewa mumeo na mumeo anakuelewa, alafu wazazi wanawaelewa watoto wao, hiyo ni shule ya ndoa inafanya kazi.
Mano sikul mar ot otiyo. Dichuo nigi kido ang'wen
Sasa mume ana tabia nne ambayo lazima mke afahamu, alafu naye mke ana tabia nne ambazo mume lazima ajue.
ma dhako nyaka ng'e. Dhako be nigi kido ang'wen ma dichuo nyaka ng'e. Kit dichuo namba achiel ni ndalo miromo kode, ma korka odwari, en gi kido mar muolo, en gi kido mar tweruok, en gi kido mar ng'uono.
Tabia ya kwanza ya mume, kwamba unapokutana naye mara ya kwanza akikutaka, ana tabia ya unyenyekevu, ana unyenyekevu.
Ma kata iketho, ikone nabiro, to riti seche ariyo.
Hata ukiharibu jambo ukamwambia naja, akakusubiri masaa mawili hivi, ukija alafu msamehe, umwambie nimesubiri sana, pole, atakwambia haina shida, mimi bora umefika, umefanya vyema kuja.
Kibiro ikwaye ng'uono ni awirita aming'a, nadich matin. Obiro koni ni ok rach, an biro ni ema nadwaro, kaka ibiro ni itimo maber. Rito no ok kite, orito mana nikech nodwari.
Kusubiri huko si tabia yake, lakini amefanya hivyo kwa sababu anakutamani.
Mano kite namba achiel.
Jambo la kwanza,
Kik igalri e rito no. Ni yawa ng'acha ber ma kata ilewo gi tedo to orito arita.
usidhani kwamba hiyo ni tabia yake. Hata ukichelewa na upishi atakuwa mwenye subira.
Norito nikech nodwari.
Alikuwa mwenye subira kwa sababu alikukutaka.
Kosekendi to kite mar rito no orumo.
Baada ya kukuoa hana subira tena.
Kit dichuo namba ariyo en ni ndalo ma pod omanyo nyako, inyalo dhi lime ode miketh gimoro.
Tabia ya pili, wakati anatafuta mchumba, utaenda umtembelee, uweke kitu kule.
Inyalo ketho kata TV, inyalo ketho kata redio, tineno ka ok rachne, okoni mana abiro loso.
Hata uharibu kitu, TV, uharibu redio yake, hata jali, atakwambia ni sawa, nitarekebisha.
Mano ok kite.
Si tabia yake hiyo.
Ovumilia nikech in wendone.
Amevumilia kwa sababu we ni mgeni wake.
Kik iwach ni ng'ani kata gimoro okethore, to ok one marach.
Usiseme huyu mtu hata kitu kikiharibika hata ghadhabika.
Aa, in wendone, emomiyo.
Hapana, wewe ni mgeni wake tu, ndio maana.
Chieng' moro nato kikombe, kadhi od Ochuodho mosiepna kapok onyuoma, to atedo chae taketo kikombe e tray.
Siku moja nikapasua kikombe nilipoenda kwa mpenzi wangu kabla hajanioa. Nikapika chai, nikaweka vikombe kwenye tray.
Akia gima notima, ma tray nogore piny.
Alafu sijui nini katokea, tray ikaanguka.
Kobiro ira jikon, oyudo kata mos otore, kikombe ang'wen otore, gik moko otore.
Alipokuja kwenye jikoni akapata thermos imevunjika, vikombe vinne vimevunjika, vitu vimevunjika.
To kona niya, ni don't worry, I'll buy another one.
Akaniambia, usijali mpenzi, nitanunua nyingine.
Mano ne ok kite kara.
Si tabia yake hii, ilikuwa ni kwamba nilikuwa mgeni wake.
Mano ne an wendone. Aneno chieng' moro ka kikombe ochako tore ka koro wasedak, to awinjo kodhawo ok obedo mamor.
Siku nyingine sasa baada ya kuoana nikavunja kikombe.
Okoni pod ito atoa kikombe nyaka sani.
Aligombana kabisa. Kaniambia, bado unaendelea kuvunja vikombe mpaka sasa hii.
Kaka nito kikombe kidonjo ka iwendo.
Jinsi ulivyoanza kuvunja vikombe ulivyoingia huku kama mgeni.
Kara ne ok kite.
Haikuwa tabia yake.
Mano ne mana in wendo ne orwaki.
Ni ulikuwa tu mgeni wake anakukaribisha.
Kit dichuo namba adek, ni ndalo ma pod oyudo, odwa ni recognize ne, goye erokamano ne gimokelo.
Tabia ya nne la tatu, wakati bado anapata, utambue, useme asante, ushukuru kwa kitu atakacholeta.
Kodonjo gi chiemo, oting'o gire moro, mak gireno, lam Nyasaye, koni Nyasaye erokamano.
Kileta chakula, amebeba kitu, pokea, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Ka jomoko dok nono, anto itimo hono wuon nyithinda oduogo koting'o chiemo.
Watu wakirudi bila, mimi umenijalia mume wangu amekuja na chakula.
Kone nyithindo ni baba okelo.
Waambie watoto baba ameleta, watakuwa na furaha.
Nyithindo biro bedo mamor. Ma nyithindo miel ni baba okelo.
Alafu wapige densi, baba wakifurahia, baba ameleta.
Baba okelonwa chiemo. Baba okelo mkati.
Baba ameleta mkate.
Baba bedo gi chuny mar kelo kendo.
Baba atakuwa na moyo wa kuleta tena, kwa sababu ulifurahishwa na alichokileta.
Nikech noneno ki gimokelo mori. In kar pako, to in iwacho kaka rach.
Badala ya kushukuru, wewe unadharau.
Iwacho ni in ikia ng'iewo ring'o.
Unasema kwani wewe hujui kununua nyama?
Chogo emoketni.
Umewekewa tu mifupa.
In ikia ng'iewo nanga.
Wewe hujui kununua vazi.
Ikelo nanga mohingo nyathi.
Sasa umevaa leta vazi kubwa hapa.
Ikia ng'iewo nanga. Koro nanga ming'iewona ni roma.
Hujui kununua nguo. Sasa hii nguo itanitosha?
Miyo koneno nanga machielo, ok obi ng'iewoni Nikech ni ijaro motero.
Akiona nguo nyingine hata kununulia, Kwa sababu ulidharau ile ya kwanza.
Tiende ni dichuo mor ka gimokelo no omori.
Mume anafurahishwa unaposhukuru zawadi yake.
Miyo kochako yudo gimachielo to okelo kokalo kuom mor manoneno kuomi.
Akipata kitu kingine analeta akiwa na furaha aliyoiona kwako.
Kit dichuo namba 4.
Tabia ya nne ya mume, ametenda mambo haya yote tukafika kiwango hiki.
Osetimo gigi te ma wagik kama koro wagikeno. Koro wabedo joma dongo.
Sasa tunakuwa watu wazima, watu wanarudi nyumbani, kazi imeisha, kazi iliyoleta chakula, watu wanarejea nyumbani kulima pamoja na kazi nyingine.
Sama dhano ji koro retire, tich orumo, mane kelo chiemo, ji koro dwa dak kodok e pur gi tije mamoko. Sano dichuo bedo jamima.
Mume huwa haongei tena,
Nikech koro odong' e lwet nyithindo kod min nyithindo.
amebaki kulishwa na mke na watoto.
Nyathi Nyasaye kae ma ot kethore go kendo.
Hapo tena ndipo nyumba huvunjika.
Ka dichuo tich koro orumo, odong' e lwet nyithindo kod min gi.
Wakati amekosa kazi ama amestaafu, analishwa na mke na watoto.
Ere kaka irito chuori ka koro odong' e lweti kaachiel gi nyithindi?
Wewe umemtunzaje mume kwamba atakapobaki mkononi mwako na watoto wako?
Ibiro yudo ka dhako koro oyudo thuolo mar tiyo chuore.
Sasa mke anapata nafasi ya kulipiza kisasi aliyotendea maovu, naye analipiza na watoto wake.
Gik mane chuore otimone maricho, koro gichulo gi nyithinde. Aseneno dala ma nyathi ong'iewo dhok mikwayo.
Nimeona kule nyumbani ambapo mtoto amenunua ng'ombe,
Kopenjo min gi to baba no pod wuotho awuotha.
akiuliza, kwani baba huyo bado anatembea tu?
Ni wuoru to pod tero, koro eka otero nyaka rachuonyo.
Bado anatafuta wanawake wa kurithi.
Kaeto nyathine penje to koro mama ma itimo nang'o? Baba kuodo wiwa.
Alafu anauliza, baba, sasa tunamsaidiaje huyu anatuaibisha?
Ni baba un ikeluru dhok mondo okwa.
Huyu baba mleteni ng'ombe achunge.
Kaeto ong'iewo dhok 4.
Wakamnunulia ng'ombe 4, alafu wakamnunulia suti, wakamnunulia kofia.
Kaeto ing'iewo ne sut e sel. Ting'iewo ne ogudu gi mikwajo. Koro jaduong' okwayo.
Alafu sasa hii kazi yake ni kuchunga.
Koro kawuoyo go simo ni to baba no be ni kanye?
Wakipiga simu, baba yuko?
Ni e baba unyaka nyocha ukel dhok en mana ka.
Anaambia baba yuko, tangu mlete ng'ombe anachunga tu.
Okwayo akwaya. Ok okwa nikech ong'iewo dhok, to okwayo nikech itiye.
Hachungi kwa sababu amenunuliwa, anachunga kwa sababu mnamtenda.
Dhako gi nyithinde koro tiyo.
Mama na watoto wake wanamtenda.
Wuoru monyuoli, ka in bende inwang' tich, mano osetiyo mopuonji, pod odong' gi teko mar kwani dhok.
Babako mzazi, nawe upate kazi. Yeye amefanya kazi akakuelimisha, bado ako na nguvu za kulisha ng'ombe.
Mano dwach mama gi wuode.
Hiyo ni kazi ya mama na watoto wake, wanalipiza kisasi kwa mume.
Onyal ne chuore koro kwayo. Adwa nyisi kaka wuoru kwayo.
Ona jinsi anavyochunga.
Wuoru kwayo kaka kata lunch ok ocham.
Anachunga pasipo hata kukula chakula cha mchana.
En kosetedo chae gi mchele gokinyi, bi itede saa 4, en moriwo lunch gi breakfast.
Baada ya kupewa staftahi, chai, wali hivi kama lunch, tena staftahi, alafu anaenda kuchunga.
Jaduong' owuok dhi kwath. Wuoru odenyo.
Ako njaa, nitakuonyesha tabia yake.
Adwa koni kaka wuoru timore. Kodhi e stage, koneno nyathi ng'ato kolor, omose nomera in wuod ng'a mirwenya ni?
Akifika kwenye stage, aona mtu ameshuka, anamsalimia, na wewe ni mwana wa nani huku kwetu?
To koni, ah, jaduong' an wuod ng'ane.
Ambia mimi ni bwana wa fulani fulani.
Ng'iewna soda.
So ninunulie soda.
Wuoru kwa soda nikech un gi min gi utiye.
Babako anaomba soda kwa sababu mnamlipizia kisasi.
Iwe ni mano kende. Yande aneno wuoru e kata e liel.
Nikaona babako kwenye sehemu ya kukula jinsi anavyo analalamikia chakula alichopewa na watu wa catering kwamba vyakula hivi ni vyenu, niongeze nyama, niongeze soup, mchuzi.
Ka piemo chiemo, okoni yaw utoko matin kama nang'o. Chiemo gi magu mutame ji ni. Meda ring'o. Ero meda sup. Ang'o miyo wuoru medo chiemo e kata?
Mbona anazozania chakula kwenye catering, anakula maradufu kwa sababu ya njaa?
Odok e kata diriyo. Jaduong' odenyo. Kech utiye gi meru.
Mnamtenda na mama anachunga akiwa njaa, hivyo anatembea tu akirandaranda.
Jaduong' kwayo gi midenyo. Omiyo jaduong' tho wuotho awuotha. Jaduong' odong' adong'a ni koro koneno ng'ato to tich motiyo en kwecho.
Yeye kazi yake ni ombaomba tu siku hizi.
E sikul mar ot mama, puonjri rito chuori.
Katika hii shule ya ndoa, jifunze namna ya kumtunza mume.
E sikul mar ot wuoda, puonjri rito janyuolni.
Katika hii shule ya ndoa, jifunze kumchunga mzazi.
Nyithindo ng'e rito minegi, to rito wuonegi tamogi.
Wazazi, watoto wanajua kuchunga mama zao, lakini si baba.
We awachni gima aseneno.
Mimi nimeshuhudia, unamnunulia mama vazi, nguo mpya, na babako unakumbushwa tu na mama kwamba Otieno unarudi, si umwachie hata baba hiyo nguo yako, kwamba yeye avae nguo mpya, bali ile uliomndoa tu, vazi lako ndilo unamtolea, alafu anavaa.
Ni meru ting'iewo ne law manyien. Wuoru to meru ema paroni. Notieno idok, ok iwene baba lawini. Ni ka wuoru orwako law to lawi miserwako. Mikwako go chiegi, emichako igonyo ne wuoru, ema wuoru rwako. Mano sikul mar ot orem.
Ni upungufu katika shule ya ndoa.
Jaduong' nweno chandruok, to tich mane otiyo mondo ugik kama ugikeno to duong'.
Baba anapitia tabu na kazi aliyoifanya mkafika kiwango hicho ni kikubwa.
Mondo sikul mar ot oti, dhako nyaka puonjre rito chuore.
Ili tufaulu, mke ajifunze namna ya kutunza mume kama akiwa mdogo, wakipata watoto, watoto wakiwaacha, na anapostaafu akirudi nyumbani.
Kapod otin, ka gin gi nyithindo, ka nyithindo koro wegi, kendo ka koro retire maonge tich monyalo timo. Sikul mar ot.
Shule ya ndoa
Sikul mar ot biro puonjo joma dongo ni ka tich orumo kuma ne ji tiye, to dong' tich puodho ema ji doke chako timo mondo ngima odhi nyime.
itatufundisha kwamba kazi ikiisha, kazi ya shamba imesalia, watu wanarudi kuifanya ili maisha yaendelee.
Nona nona to jonyuol Majogo nyithindo.
La sivyo, Wazazi watawachosha watoto wao, kwamba watoto wakipata chakula ni mtoto ametuma, mmeshinda tu na simu.
Ni ka ji ochiemo dala, to nyathi emokowo. Mama osiko mana gi simu e lwete. Onyango, baba wuok omadho chae, rachna.
Nyango, babako hajanywa chai vizuri, alikula omena, tena tutakula omena tena.
To ang' nochamo omena. Wachako wachamo omena kendo godhiambo. Mano jomadongo nowe tich, koro gidong' e lwet nyithindo.
Waliwacha kazi wakabaki kulishwa na watoto wao.
Nyithindo to nyaka kony joma dongo.
Sasa watoto lazima wawasaidie, lakini wasiwache kazi hawa wazee, wafanye kazi yao ndogo ndogo hivi, wakipewa wanaongezea ili wapate kitu cha kutumia hawa watoto, nao wawe na furaha.
To joma dongo bende koro we tich. Pod watimo tichwa matin matin, ka nyathi omiyowa to wamede. Mondo wambe wayud gimoro ma wanyalo kowo ne nyithindwa. Mondo nyithindo obed mamor. Gweno oa dala, alot oa dala, mogo oa ne dala.
Cha kuku ametoka nyumbani, mmetuma mboga, mmetuma unga kutoka nyumbani, hata yeye naye anatuma pesa, hivi mbadilishane.
Ebende okone akowe pesa dala. Mondo ji ogwenyre en sikul mar ot. Wadhi e Chakruok 2,
Mwanzo 2 mstari wa 21
wes 21. Mano wuoyonwa kuom osiptal mar ot.
ni tiba ya ndoa.
Kendo osiptal mar ot en e giko mar misingi mar ot.
Hii tiba ya ndoa ni mwisho wa msingi wa ndoa.
Sirni ang'wen mane loch Nyasaye namba 4
Utawala wa Mungu, mamlaka pale kulikuwa na mambo manne.
en osiptal mar ot.
Ya nne ni tiba katika ndoa.
Ne wayudo ni loch Nyasaye namba 1 en kanisa, namba 2 ne en tich, namba 3 en sikul.
Ya kwanza ni kanisa, ya pili ni kazi, ya tatu ni shule.
Kineno ka unyalo puonjoru e odu, mano un e bwo loch Nyasaye.
Mkiweza kujifunza katika nyumba yenu, mko katika utawala wa Mungu.
To ka un e ot maonge ng'ama dwa nopuonjre, ma ji tek te, uonge e bwo loch Nyasaye.
Lakini kama hakuna mtu aliye tayari kusoma, kuelimika, kila mtu ni bingwa, mko chini ya utawala wa Mungu.
Wiyi owil gi japuonj maduong' ok akoni, japuonj maduong' ma en Mr.
Nimesahau kukueleza kuhusu mwalimu mkuu, ambaye mwalimu mkuu katika shule hii ya ndoa ni mume, alafu mke ni naibu, wanafunzi ni watoto.
Headmaster Sir e sikul mar ot en dichuo, dhako en deputy, nyithindo gin jopuonjre. Koro ka watimo gimoro nyaka wapuonj nyithindo be ng'e gima watimono.
Lazima tuwafundishe watoto wajue tunafanya nini.
Osiptal mar ot somna e Chakruok 2 wes 21.
Tiba ya ndoa katika Mwanzo 2, Mwanzo 2:21, 2:21, Mwanzo.
Owacho niya,
Owacho niya, kuom mano Ruoth Nyasaye nomiyo nindo matut otero Adam, kendo kane onindo, Nyasaye nogolo ng'etne achiel mi nochako odino kama nogolo e ng'edno.
Som.
Odhi mbele kowacho, eka noloso dhako gi ng'edno mokele ir Adam.
Erokamano. Wayudo wach machielo.
Tumejifunza jambo lingine kuhusu utawala wa Mungu wa pili,
Mano loch Nyasaye namba 2. Nyasaye owacho ni dhano ok nyal dak.
kwamba mtu hawezi kuishi, anaweza kuwa mgonjwa, atajitibu wapi?
Tuo nyalo bete. Dothiedhre kanye? Nyasaye ochako osiptal.
Akaleta mahali pa tiba, mahali pa kufanya upasuaji.
Kama inyalo time operation, mayang' ng'ato magol gimoro kuome, en mana osiptal kende.
Mtu afanyie upasuaji sehemu yake ya mwili itolewe, ni katika hospitali.
Nyasaye nong'eyo ni tuoche mag ot nitie.
Mungu alijua kwamba kuna magonjwa katika ndoa.
Nyathi Nyasaye ot nigi tuoche madongo ma ka onge osiptal e ot, to onge kaka ot nyalo thiedhore.
Kuna magonjwa makubwa katika ndoa. Pasipo hospitali nyumbani, hakuna jinsi ya kujitibu.
E ot kaka Nyasaye ochako osiptal, okete nyaka yath mimuonyo.
Mungu akileta hospitali kwenye ndoa, ameleta mpaka dawa ya kumeza.
Yath mimuonyo ne en mane?
Ni gani hii?
Oneno ka Adam okuyo, komiyo lee nying kakalo, owacho ni ma diel madhako oluongo ni sini, to ma diel madichuo oluongo ni nyuok.
Akaona Adamu amehuzunika, akiwapatia majina wale wanyama, akasema huyu ni mbuzi wa kike, huyu ni mbuzi wa kiume, beberu.
Owacho ni ma gweno ma wuoyi iluongo ni thuon, ma gweno ma dhako iluongo ni si.
Akasema huyu ni jogoo, akasema huyu ni mwera.
Moro ka moro nomiyo nying to gin ariyo ariyo.
Kila mmoja akampa jina wawili wawili.
Kotieko to duogo bet piny, to penjore niya, mar ang'o anto an kenda?
Alafu akamaliza kaketi, akajiuliza, mbona mimi niko peke yangu?
Ang'o mane Nyasaye dwaro?
Mungu alitakaje?
Nyasaye ne dwaro ni Adam ogombi eka mondo miye.
Ili Adamu atamani ndipo apewe.
Ibende nigombo?
Wewe ulikuwa na tamaa?
Koso in nyameru moro emokeloni wach?
Ama dadako akakuletea habari kwamba Otieno unastahili kuoa?
No Otieno iromo nyombo. Ang'e nyako moro motimo ECD akeloni.
Nafahamu msichana mmoja amesoma ECD na kuletea.
Emomiyo idak kode marach nikech nokigombo.
Ndio maana mnaishi vibaya huku mtamani.
Adam nogombo.
Adamu alitamani.
Ma gombo neno, Nyasaye noneno.
Tamaa yake Mungu akaona, akasema ni ugonjwa mkubwa huu, lazima nitolee tiba.
To Nyasaye owacho niya, ma tuo mang'ongo, nyaka chiwie yath. Koro yath dichuo en dhako, to yadh dichuo,
Tiba kwa mke, mume ni mke, na tiba dawa ya mume, dawa ya mke ni mume.
yadh dhako bende en dichuo. Kare osiptal mar ot, dichuo muonyo chiege,
Hospitali ya ndoa, mke anameza mume, mume naye anameza mke.
to dhako muonyo chuore. Wan gi joma iluongo ni nyithindo, nyithindo bende nyaka Muony yath.
Tuna watoto, Nao lazima waumeze dawa.
Nyithindo to muonyo yedhe ariyo.
Watameza dawa tano.
Sama dichuo muonyo dhako achiel, nikech Nyasaye ogolo ng'et achiel kende, emolosogo dhako.
Kama mke ako na mume mmoja, kwa sababu alitolewa ubavu mmoja, akaandaa mke, naye mke atakuwa na mume mmoja, alafu watoto wanakuwa na baba na mama kama dawa zao katika hospitali hii.
To dhako bende muonyo dichuo achiel, to nyithindo to muonyo baba gi mama. Mano osiptal mar ot. Dhako muonyo chuore, dichuo muonyo chiege, mano e yadhe.
Mke anameza mume, mume anameza mke. Hiyo ndio dawa.
To nyithindo bende yadhgi en jonyuol.
Dawa ya watoto ni wazazi.
O, Nyasachwa en Nyasaye ma jahera.
Mungu ni mwenye upendo, alijua magonjwa katika ndoa.
Nong'eyo tuoche mag ot. Kendo ok abi tajo tuoche mag ot duto momiyo oketo osiptal.
Sitataja yote, ndio maana akaleta hospitali.
Tuo mar ot namba achiel mane Nyasaye ong'eyo ni biro chendo ne en bedo mane wasomo e Jokorintho mokwongo 7:1 ka Paulo wacho niya, nikech tem mar terruok ng'eny, omiyo ng'ato nyaka bed gi chiege.
Ugonjwa wa kwanza ambao Mungu alijua ingetutesa, tulisoma katika Wakorintho wa kwanza 7:1, Paulo akisema kwa sababu ya uasherati mtu lazima awe na mke, alafu mke wake mwenyewe.
To wacho ni chiege owuon. Ma momiyo Nyasaye oloso osiptal e ot, to okete ng'ama iluongo ni dhako, ni ka dichuo dibed gi gombo, tuo mar gombo make, to yadhe en dhako.
Ndio maana kuna hospitali katika ndoa, akamweka mke. Kama mume atakuwa na tamaa ya mwili, dawa yake ni mke.
Ka tuo mar gombo dimak dhako, to yadhe en chuore.
Akiwa na tamaa, mumewe ndiye atakuwa tiba.
Paulo wacho ni chuore owuon,
Mume wake mwenyewe, si yule ambaye ni wa mwingine tena.
ok magiriwo gi ng'ato. Kisedhi e osiptal kaka an be asedhi,
Ukienda kwenye hospitali kama mimi,
idhi ir daktari,
umeenda kwa tabibu, unamweleza maradhi yako, yeye anaandika
inyise tuoni, to en ondiko tuonino. Kokalo kuom gik mondiko, ong'ego gima chandi.
kupitia kwa atakayonakili, atakwambia maradhi yako.
Kose gima chandi, to ondiko ni yath mathiedho gima chandi no.
Akishajua atakuandikia dawa.
Kosendiko ni yath, ikawo kalatas mondiko ni e yath no.
Baada ya kuandika dawa, unachukua ile karatasi
Idhigo e dirisa moro kata ot moro.
unaenda nayo kwenye pharmacy.
Ng'ato kawo kalatasno e lweti, to somo.
Mtu anachukua ile karatasi anasoma, wanaenda kwenye pharmacy.
Awinjo ni kama idhiye iluongo ni pharmacy. Kosesomo, to ondiko, okawo yath manondikni no, koro omiyi, to ok oling' aling'a.
Baada ya kusoma, anaangalia ile dawa uliandikiwa, anakupa. Hata nyamazia pale, atakwambia hivi, hii dawa niliyokupa utameza tembe moja mara tatu.
Ochako wachoni niya, ni yath mamiyini, imuonyo achiel didek. Mano e kaka yadhni dhi tiyo.
Hivyo ndivyo itakavyofanya kazi, na ndivyo Mungu alivyopanga.
E kaka Nyasaye be noketo ode. Okone Adam nadwa miyi yath.
Atakupa dawa.
Chandruogi ni dhako ema dwa tieki.
Shida yako, dawa yako ni mke.
To ok adwa miyi maonge dos. Koro dos mar osiptal mar ot mar yadh dichuo en dhako achiel.
Sitakupa pasipo dosi. Kiwango cha dawa ni mke mmoja.
Kokalo dos momuonyo ariyo, to jo osiptal wacho ni en overdose.
Ukichukua wawili, sasa hapo umezidisha.
Overdose kamoro amora
Mahali popote ukizidisha kutakuwa na shida.
en gi chandruok. Tiende ni ng'ama overdose, yath mere bende nyalo nege.
Yule ambaye amechukua dawa zaidi atalewa
Bende nyalo nege.
na anaweza atakufa.
Nikech omuonyo mohingo kaka nonego omuony.
Amechukua zaidi ya kiwango.
E kaka Nyasaye be kanowacho ni dhako achiel oromo dichuo achiel, kimuonyo ma ikawo mang'eny in overdose.
Naye Mungu alivyosema mke mmoja kwa mume mmoja, ukichukua wa wengi basi umechukua zaidi.
Wasewuoyo mang'eny ma ang'e ni ing'eyo ni dichuo ma overdose chal nade.
Mume ambaye amepewa kama overdose unamfahamu.
Ne waseyudo niya, nikech mon ariyo kata adek kata ang'wen kata abich,
Wake wengi, wawili, watatu, watano, sasa hatakosa kujua mwelekeo.
miyo koro kia natim ang'o. Odak komer. Kata otimo marach, en okia notimo marach.
Anaishi akiwa amelewa, ajui amefanya vibaya.
Onyalo tero chiemo e ot moro, ot moro dong' ma ok otere chiemo, mana nikech en overdose, omer.
Anaweza kupeleka chakula mahali, mahali kwingine asipeleke chakula kwa sababu amepewa zaidi.
Adwa paro ni wach moro kapok walemo, ni sama in overdose no, dhako machiegi mane onego muony yath achiel, koro yudo nus yath kata kwota mar yath, kata okalo ma ok omuonyo yath.
Nitakukumbusha tu, kama umezidisha kiwango cha dawa, yule mkeo atapata sehemu tu ya kiwango anastahili, ama atakosa, kumaanisha hajapata kiwango cha kutosha.
Tiende niya, en underdose. Koro ot odak ji ariyo, jomodak go chal niya, dichuo okawo mon mohinge, en overdose, dhako muonyo yath moreme, en underdose.
Watu wawili wanaishi, wanakaa hivi, mume ana waume wake zaidi, alafu mke ana upungufu.
Koro dala manitie mon mang'eny kod dichuo achiel, gidak ka girem gi te.
Sasa mahali penye wake wengi na mume mmoja, wanaishi wote kwa upungufu wa kimwili.
Onge ng'at mawinjo maber.
Hakuna mtu ana raha, wote wana upungufu.
Giduto gin gi chandruok. Ka Nyasaye oyie wabiro lero wachno mondo wawinj gima Nyasaye wacho.
Tutafafanua zaidi, Mungu akutujalia tupate anasema nini.
Yie mondo walam Nyasaye.
Tutaomba Mungu, tutaomba hivi.
Walemo niya, wayudo ka Nyasaye ochako lochne, oloro lochne.
Mungu ameshusha utawala wake.
Lochno ne nie polo, to Nyasaye olore od Adam gi Hawa.
Utawala huu ulikuwa mbinguni, ameshusha chini kwa Adamu na Eva.
Mondo kaka joma nie polo nie bwo loch Nyasaye, e kaka joma nie piny obed e bwo loch Nyasaye.
Jinsi watu wa mbingu wako chini ya uongozi wake, ndivyo watu kwa ulimwengu nao wawe.
O lochne oting'o kanisa, lochne oting'o tich, lochne oting'o sikul, lochne oting'o osiptal.
Hapo kuna kanisa, kuna kazi, kuna shule, Kuna hospitali.
Weche ang'wen gi kayudore e oda, to mano adak e bwo loch Nyasaye.
Mambo manne haya yakipatikana katika nyumba, basi naishi chini ya utawala wa Mungu.
Lemo wa nyathi Nyasaye.
Ombi letu, tazama nyumba yako.
Non ane odi. Bende idak e bwo loch Nyasaye?
Je, unaishi chini ya utawala wa Mungu?
Bende odi thiedhore kende?
Je, unajitibu?
Ni ka wach moro nitie marach to ukonyoru kendu e odu.
Kwamba kama kuna shida mnajisuluhishia wenyewe.
Mano wan e bwo loch Nyasaye.
Hivyo basi mko chini ya utawala wa Mungu.
Gombo Nyasaye.
Mapenzi ya Mungu mnafanya, ambayo yaliyoandika mambo haya.
Momiyo noyiene mondo wechegi obed e ndiko. En ni nogombo mondo wadag e bwo lochne.
Alitaka tuishi chini ya utawala wake.
Ing'e ni watieko od Nyasaye.
Tumemaliza na nyumba ya Mungu iliyoanzia Mwanzo 1 hadi 34, 31.
Mano ochake chakruok achiel, to tieke wes 26, wes 31, kae to loro lochne e odno.
Alafu akashusha utawala wake.
Wadong' gi ot namba 2.
Tumebaki na ile nyumba ya pili, ile nyumba ya adui ambayo si ya Mungu.
Ot ma ng'at machielo donje, ma ok Nyasaye. Yie mondo walem.
Wacha tuombe.
Mondo kwabiro dhi e ot mar ariyo, to koro Nyasaye nyiswa gima onego watim.
Tutakapoelekeza katika nyumba ya pili, Mungu atuongoze.
Walemo.
Tunaomba.
Wagoni erokamano osiepwa. Itang'onwa odi e puodho mar Eden. Ata yudo ka remo odni ok onyalore na mondo gik moko duto mane nie odi otimre e oda. Aywak gi chunya, aywak ne ut nyithinda, aywak ne ut jowinjo, aywak ne ut ji duto e piny mangima. Ni mano kaka utwa osebaro, mowe bedo e bwo lochni, owe bedo e dwaroni, omiyo udi okethore. En ng'a maniduog omo? Ng'ato ka ng'ato odak e ot, ere loch ma wanabedgo? Donge momiyo ne wawacho ka wachako ni ot en polo matin ma jomodak e tiegore kaka gidhi dak e polo maduong'. Waneno ka polo miikonwa mwabiro dhi dake kodi Ruodha, piny miikonwa manyien gi polo manyien nyalo tamowa dake nikech ot otamowa. Yie mondo wanyal bedo joloch e utwa, mondo wabedie joloch e dak e ngima mochwere bende. Walami ka wang'e ni in Nyasaye ma jang'uono, ng'wonnwa kuonde mwasebare, tichake kodwa ngima manyien e nying Yesu Kristo wakwayo. Amen.
Amen.
Ufalme wa Mungu